We want to decree and declare the peace of the Lord. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anatushughulikia. Unajua, wakati ambapo mawazo yanakuwa mengi, wakati ambapo mambo ni mengi sana, unashindwa na kutulia, unashindwa na kuwa na ule utulivu tu. But tunatangaza utulivu wa Bwana. Ni kwa sababu kuna Mungu ambaye anatupatia utulivu, anatupatia amani kuliko vile ambavyo dunia inaweza katupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to speak to you ambaye uko katika hali ya mawazo, uko katika hali ya wasiwasi, haujui ni wapi na wapi. I want to decree and declare the peace of the Lord. Na I want to declare kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu anakushughulikia, basi amani ukaipokee, peace of your heart ukaipokee, peace of your mind ukapokee, maana Mungu anaenda kutuliza dhoruba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunasema Mwenyezi Mungu, jina lako liinuliwe na jina lako lipewe sifa. Ni kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatenda mambo ambayo ni mazuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunajua ya kwamba Bwana unatushughulikia, unashughulikia mataifa, unashughulikia taifa la Kenya, unashughulikia injili yako, unashughulikia na makanisa, unashughulikia na watumishi wa dini, unawashughulikia Jehova na familia zetu, unashughulikia na wale ambao ni wagonjwa, unatushughulikia katika kulipa bills zetu hapa na pale, unatushughulikia katika maisha yetu ya kila siku. Baba, wewe unatushughulikia, na kwa sababu unatushughulikia Jehova, hata wakati ambapo watu wako na mawazo mengi, watu wako katika pilka pilka za mawazo, hawajui vile ambavyo itakuwa. Oh Jehova, wakati ambapo kuna dharuba namna hii, majanga yanaleta dharuba, we decree and declare still, be still, be still, be still. Mawazo yetu be still, mioyo yetu be still, katika jina la Yesu. Ulinena na upepo na ukawaambia be still, na hilo ndilo neno ambalo nasi tunatamka leo hii, be still, tulia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatangaza utulivu wa Bwana, tunatangaza kutulivu wa Bwana. Tulia, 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 mawazo yetu yatulie, mataifa yatulie, biashara zetu zitulie, afya yetu itulie, mioyo yetu itulie. Ni kwa sababu kuna Mungu ambaye analeta kutuliza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katikati ya dhoruba hii, katikati ya mawazo haya, Bwana, tunatangaza utulivu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tulia, moyo wako utulie, mawazo yako yatulie, ni kwa sababu kuna Mungu ambaye anatuliza dhoruba. In Jesus mighty name, be still na upokee utukufu wa Bwana katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai. It is well, it is well, in Jesus mighty name. Amen and amen and amen. Iko sawa sawa kabisa na Mungu anatenda mambo mazuri. Jumapili hii pia wacha nikaweze kutamka neno la baraka tu kabla hatujavuka katika awamu nyingine, maana Mungu anaenda kututendea mema. Haleluya, barikiwa kabisa.